Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa sana na vitu ambavyo vimekuwa vikigusa sana mioyo ya watu wengi basi ni appearance, muonekano wa Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. E bwana, muonekano wa Naseeb Junior umekuwa muonekano wa tofauti sana na umekuwa ukiongelewa sana na kila mmoja kwa sababu huu umekuwa kama vile ni muonekano ambao kusema za ukweli umekuwa ukifanana kabisa na ule wa baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Hivyo basi imekuwa sasa kila mmoja amekuwa akiongelea kwamba kusema za ukweli Naseeb Junior ni photocopy of his papa, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Tom Kaka photo copy of his papa, kwamba yani Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli ni photocopy ya baba yake, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimuita kabisa kwamba Tom Kaka. So kitu hicho hapo bwana ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana na kila mtu amekuwa akimpenda sana Naseeb Junior for enemies, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Naseeb Junior ni moja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa na bahati kubwa sana, kwa sababu kitendo cha Naseeb Junior kuweza kuzaliwa na kuweza kufanana sana na baba yake ni moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa avivunie sana na ajivunie sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia inatakiwa avipende sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Naseeb Junior amekuwa akiwa moja kati ya watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika maisha ya mama yake Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kitendo cha Naseeb Junior kuweza kutrends basi imekuwa ikimgea sana credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch naye amekuwa akizungumziwa kutokana na yale malezi bora ambayo amekuwa akiyafanya kwa Naseeb Junior. Lakini pia bwana ule photocopy wa Naseeb Junior kwa baba yake Diamond Platnumz, kitu hicho hapo kimebaki kumgea thamani kubwa pia sana Tanasha Donna Oketch, na kuonekana kwamba utumbo wake umekuwa ukisafisha sana na mpaka kufikia hatua kwamba mtoto akafanana na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mtu amekuwa akikitamani sana, lakini pia kila mtu amekuwa akimpenda sana Naseeb Junior kwa ule muonekano wake uliokuwa mzuri, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wanatakiwa kupewa heshima kubwa sana. So bwana Tom Kaka huyu ambaye ni Naseeb Junior, tunaona kabisa ni kweli kabisa ameweza kurisi kila kitu kutoka kwa baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha kufikiriwa sana na ni kitu cha kuzingatiwa sana, kwa sababu mtu kama yule ambaye ameweza kuchukua copyright kutoka kwa baba yake ni mtu ambaye anatakiwa apewe heshima kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye hata kama siku Diamond Platnumz asipokuwepo, basi ni kama vile yeye ndio icon ama symbol ambayo itaweza kumuonyesha Diamond Platnumz kwamba bwana Diamond Platnumz bado tunaye na Diamond Platnumz ndio huyu hapa, kwa sababu ukiangalia ni kama vile wamefanana kila kitu, na yani ukamchukua huyu ukamweka Diamond Platnumz pale, hilo haina ubishi mpaka lile domo, yani unamuona kabisa ni Diamond Platnumz mtupu. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni cha kuvutia sana na ni kitu cha kujivunia sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeweza kutamani kuwa na mtoto ambaye ni copyright, mtoto ambaye kusema za kweli yupo unique sana na watoto wengine wote wa Diamond Platnumz ambao ameweza kuzaa na baby mamas wengine ambao huwezi kumcompare kabisa na Naseeb Junior. Naseeb Junior anaonekana kabisa kufanana sana na Diamond Platnumz kuliko maelezo. So bwana, swaga za Naseeb Junior tunaweza kusema kwamba pia inawezekana bwana vitu vile pale kama vile swags nini, inawezekana akawa amekopi kutoka kwa babu yake ambaye ni Mzee Abdul, kwa sababu Mzee Abdul bana pia ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na swaga nzito sana na wamekuwa na swaga za kuvutia sana. Dudu Layo, tunajua kabisa ngoma hiyo hapo pia aliweza kuimba yeye Mzee Abdul. So Mzee Abdul ni kama vile ameweza kumwambukiza swags mwana Diamond Platnumz, lakini vile kama Diamond Platnumz naye ameweza kumwambukiza swags Naseeb Junior, lakini swags za Naseeb Junior zinaonekana kama vile zimepitiliza mpaka kumpita Diamond Platnumz mwenyewe, na ndio maana zinaonekana kama vile swaga za Naseeb Junior zimetoka moja kwa moja kutoka kwa babu yake ambaye ni Mzee Abdul. So kitu hicho hapo tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz Simba anaweza kukubali kabisa kwamba ile ni kitu ambacho kusema za kweli kwa Naseeb Junior ni kitu cha kipekee sana na ni kitu kikubwa sana. So bwana Naseeb Junior anaendelea kukua, vitu vinaendelea kuhappen, hali ya kuwa akiwa katika upande wa mama yake tu. So kitu hicho hapo bana, it is a good things kwa sababu lengo la watu ama lengo la kila mmoja ni kumuona kwamba Naseeb Junior anakuwa vizuri, haijalishi analelewa na Diamond Platnumz, haijalishi analelewa na Naseeb Junior, haijalishi analelewa na Tanasha Donna Oketch, bali watu kitu ambacho wanataka kusikia ni kuona Naseeb Junior he is doing well. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli watu wamekuwa wakikipenda sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na nyota kali sana, lakini pia Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa na kila mtu, na kila mtu amekuwa akiamini kabisa Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakikua kwa haraka sana, na kutokana na yale maisha ambayo ni mazuri ambao akiwa akiyapata kwa Tanasha Donna Oketch. So bana, ni kama vile watu wengi waliweza kumisi sana Naseeb Junior, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiongea kitu ambacho yeye amekuwa akithinki, kwa sababu Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao moja kati ya watu ambao amekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana pia na respect kubwa sana, na kila mtu amekuwa akimpenda Naseeb Junior for any means, kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na Naseeb Junior bwana amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na good interaction, lakini pia good relationship na watu wengi sana, kwa sababu kutokana na ule umahiri ama kutokana na ule ukubwa wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kutokana na tabia nzuri za Tanasha Donna Oketch, basi imejikuta tu watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior, na watu wengi sana wamekuwa wakivutiwa na Naseeb Junior, ambacho ni kitu kizuri sana ambacho kusema za kweli kila mmoja amekuwa akikipenda. E bwana mtazamaji wangu, sasa hivi sasa ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako baada ya kusikiliza na kutazama kile kitu ambacho mimi nimeweza kukufahamisha. So unaweza kuandika chochote na kusema chochote, lakini kutumia lugha fulani hivi staha, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.